Naitwa Rashidi Daudi Mkasha, ni daktari msaidizi. Sasa kwa niaba ya Daktari Dhamana imebidi niweze kutoa hii taarifa ya ajali ambayo imetokezea siku ya leo. Tukubali kwamba tumepokea ajali wakati wa mchana ya ndugu zetu wazimamoto, askari wazimamoto, na tulipata majeruhi kama 8, lakini katika watu tuliokuwa tumewapata 8 yao, mmoja kafa, lakini anaingia pale ni tayari alishakufa. Huyu kitu kilichomsababishia kifo tunaita ni fracture au ni uvunjikaji wa base of the skull, yani hii kwenye fuvu la kichwa ni kwamba limepasuka. Kwa nini tunayasema haya? Kwamba tayari alikuwa na damu nyingi kupitia kwenye hizi natural orifice, kwenye tundu za pua, masikio na maeneo kama hayo, kuonesha na fracture ya mbavu kwenye upande wa mkono kushoto wa kifua. Hawa ndio kidogo alikuwa hali yake huyo haikuwa mzuri naye. Na mwingine naye ambaye kwa ni mwanadada wa kike naye hakuwa na hali nzuri hivyo hivyo. Hakupata visceral organ injury, lakini naye alikuwa na maumivu makali. Kwa hivyo hawa wote ndio ilobidi baada ya timu ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuingia hapa na mkuu wa wilaya na wakuu wa vikosi ambao walikuwa wamebahatika kuwepo leo, ndo wameamua kwamba hawa ni bora moja kwa moja kuwachukua, kuwasafirisha, kuwapeleka maeneo mengine kwa matibabu zaidi. Kubali kwamba tupongeze sana watumishi wenzetu kwa toka muda huo kuwafanya stabilization, yani kuwekea mazingira wa wagonjwa ili wasiweze kupoteza maisha yao kwa haraka, kwa sababu tunaelewa kwamba kwenye maeneo haya ya ajali mtu anaweza kufa kwa urahisi tu, anaweza tu akaaspirate akafa. Kwa hiyo timu ilishughulikia vya kutosha kabisa, wa kuwekea cannula, wa kufanya suctioning, wa kufanya open veins, kila shughuli zote ambazo kwa zinahitajiwa kufanyika za kiutaalamu zimefanyika katika mazingira ya hali ya juu. Kwa hiyo ni huyu mmoja ambaye kwa tayari alikuja ni maiti, lakini mpaka tumefanikiwa kuwasafirisha jioni hii wote majeruhi tumewasafirisha wakiwa katika hali ambazo kwa ni nzuri, wameshapa kuwa stabilized tayari. Kwa hiyo tunategemea inshallah, sisi kikubwa cha kusema ni kuwatakia majeruhi hawa Mungu awajalie wafikishwe kule kwenye matibabu ya hali ya juu katika hali nzuri, ili inshallah waweze kusave maisha yao. Na hospitali itakuwa na jambo zuri la kuweza kujifunza kama pindipo tukipata zile taarifa baada ya matibabu kwa huko wanakokwenda. Kwa hiyo kwa haraka haraka nilitaka niyaseme haya kwa niaba ya Daktari Dhamana hospitali ya Micheweni. Asante.